Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi Thomas Kamba ka I4G. Leo niko na King Mavokali pamoja na Mo Case, au sio bana? Leo ni follow my story. Behind camera niko na mwanangu Pichen, au sio bana? Inakuwaje kaka?
Salama ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa? Mishe vipi?
Tunaendelea kupambana kama kawaida. Yes,
Naona mambo si mabaya.
kawaida tu, Mwenyezi Mungu anaendelea kutubariki kile patapo leo.
Yeah.
Lazima mabadiliko yawepo.
Yeah, umeng'aa ile mbaya sana ile.
Unajua, ukiwa ndani ya Yesu mambo yote ni shwari kabisa.
Nakubali.
Nina amani kwa sababu naamini yule ambaye amenisimamisha kuwa hivi.
Yeah.
Yeah.
Inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Ya.
Mishe vipi?
Poa.
Naona leo kitabasamu kwa mbali.
Kawaida.
Kawaida.
Ya.
Yeah. Mo Case. Mo Case unajitaje wewe?
Mokis.
Mo Keys.
Ya.
Au sio? Mimi nitamka vibaya eti Mo Case. Mo Keys, au sio?
Ya.
Okay. Kwanza bro, tungependa tufahamu leo tumekukuta au tumekuona umekuja kumtembelea Mo Case, kulikoni?
Ndiyo, leo hii nimetokea mahali hapa ndani ya kijiji hii kwamba nije nimwangalie huyu bwana mdogo. Ya, si bure, kuna vitu ambavyo vimenigusa kwa sababu dogo huyu nimetokea kumfahamu kwenye mitandao hii yetu ya kijamii, na nilipomuona tu nilipendezwa sana na kile ambacho anakifanya, nikaona kwamba ndani ya udogo kuna kitu kwa kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ninapotazama mbeleni kuna vitu vikubwa tu kwa ajili ya bwana mdogo.
Yeah.
So ilinigusa sana, nikaona hapana, niwe namba moja kwenda kumtazama dogo mahali alipo.
Okay.
Lakini nimefika tayari mahali hapa, nimeona mazingira ya nyumbani kwao na nimeona vile alivyo bwana mdogo. Lakini sikuja bure, nina mengi ya kuongea, lakini nitayaongea na watu watasikia yale ambayo mimi nitakwenda kuyaongea.
Okay.
Lakini kabla ya yote nina kazawadi kadogo tu, japo sio kubwa, ila hiyo ndogo nataka kwanza nimpatie dogo kabla sijaongea chochote kile.
Au sio?
Asante sana.
Okay, ningependelea Swala Boy, Swala B Boy, ningeomba utuletee mzigo wetu hapa tuweze kuona na mtazamaji wa Alexander TV aweze kufahamu pia, au sio? Okay? Wajisikiaje hapo?
Furaha.
Mpatie kwanza blaza, mpe blaza kwanza. Okay? Yeah.
Ndiyo, hii ni zawadi ya kidogo ambayo nimeipata, japo sio kubwa sana, lakini nimefurahi kuichagua hii angalau imsaidie bwana mdogo. Ni katoni moja ya sabuni na sabuni tu za kutosha, naamini zinaweza kumpushi ndani ya siku chache tu, ili kwamba afikie kupata zingine. Hizi na mimi zitampushi. Kwa upande wangu nimeamua kutoa hii kama support yangu, kumsupport dogo kwa nafasi hii, abarikiwe pamoja na hiki. Asante.
Yeah. Pokea mzigo wako, pokea mzigo wako. Okay? Neno lolote kwa brother.
Namshukuru sana na asante.
Okay. Okay bro. Watazamaji mnapoona picha kama na inawaambia nini akilini mwenu wenyewe? Yeah? Inawaambia nini? Cause tunaona brother moja mmoja anaanza kuonesha moyo wa huruma na moyo wa kutoa. Vipi mtazamaji wa Alexander TV na shabiki wa Alexander TV, uko wapi? Mtembelee dogo, uweze kumpatia support na kumuonesha moyo wa huruma, au sio? Okay bro, labda tungependa tufahamu zaidi sana kilichokuleta hapa.
Ya kilichonifanya mimi niwepo mahali hapa kwao na bwana mdogo huyu ni baada ya kuona kipaji ambacho kiko ndani yake. Nilikuwa kweli awali simfahamu, lakini nimetokea kumfahamu kwenye mitandao ya kijamii, kuona vile ambavyo ana perform ilinifurahisha sana, na ndani ya moyo wangu nikawa na huzuni kwa sababu ya maneno ambayo aliyatumia kwenye wimbo fulani ambao niliona akiuperform, akiimba ya kwamba acha nikusimulie mwenzako, naishi sina mama, majukumu yote ni ya baba. So naangalia huyu bwana mdogo bado miaka yake ni michache sana, lakini nikiangalia alivyoandika tu ile verse ndogo tu ilitokea kunivutia sana kuona bwana mdogo kwa umri alio nao kabisa, kwa miaka alio nayo anazungumza maneno mazito kama na haya. Kwa kweli ni aso kubwa ambayo anapitia, na kwa kweli ilinigusa ndani ya moyo wangu, nikasema hapana, huyu bwana mdogo lazima nitamtafuta tu na siku moja nimuone. Japokuwa si kuwa na vitu vingi sana, nikaona hapana, acha nimtembelee japo ni mara ya kwanza, nipate hata kidogo tu cha sabuni nikampelekea huyu bwana mdogo, kwa sababu alitokea kunigusa ndani ya moyo wangu. Asante.
Da. Okay, labda Baada ya kukugusa au baada ya verse ile kukugusa, unahisi ni kitu gani chengine kilikupelekea mpaka uje muone Dogo?
Ya, unajua mimi ni mwimbaji, mwinjilisti ambaye natangaza injili kupitia nyimbo za gospel. So nilipoona Dogo ndani yake ana kipaji cha uimbaji, nilitokewa kuvutiwa sana naye. Na nikaona kwa nafasi yangu mimi kama mwimbaji wa gospel, kwa njia nyingine nafanya injili kupitia nyimbo za gospel, niliguswa sana na ujumbe ambao Dogo alikuwa ameubeba. Jambo la kwanza, ni mtoto mdogo, alafu amezaliwa na mama, na baada ya kuzaliwa tu na mama yake, mama yake akatoweka na kumuacha. Akabaki ni mtoto mdogo ambaye hata maziwa mama yake hakuweza kuyanyonya. Kitu ambacho kilinipa huzuni sana, na vile alivyoishi maisha ya haso kubwa sana, mahangaiko na mateso akiwa na baba. Unajua mtu ambaye amelelewa na baba na mama ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Unajua mtu anaweza kalelewa kidogo na mama asiwe na baba ikaeleweka, maana mama sometime anakuwa ni mpambanaji sana. Lakini mtu ambaye analelewa na baba pasipo mama, huyo mtoto huwa anapitia mateso mengi sana ambayo sio ya kawaida, kwa sababu baba, wanaume wengi tu yani ni vigumu sana kuweza kuendo mambo ya watoto. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wanawake ndio wanaweza kuendo mambo ya watoto. Sana jikuta ni mtoto mdogo ambaye tangu kuzaliwa kwake hakujua hata mama yake alikuwaje, akamwacha akiwa mtoto mdogo na akakomaa kuona mpaka amefikisha miaka 11 haikuwa rahisi. Mimi naamini ya kwamba ni mengi ambayo aliyapitia huyu bwana mdogo. So baada ya kuona vile tu na kujitokeza kusimulia historia fupi ya maisha yake, nilitokewa kuguswa sana ndani ya moyo wangu na nikasema hapana, siku moja huyu bwana mdogo nitakwenda kumuona, kwa sababu naona ndani yake kuna kitu kikubwa, ili kwamba Mungu amuhifadhi mpaka leo. Hapana, ipo sababu ya kipekee ambayo Mungu ilimfanya amsimamishe mpaka leo, na naamini mimi kukutana naye siku ya leo, naamini kuna mengi ambayo Mungu anakwenda kuyafanya. Kwa kweli ninakuhakikishia.
Da.
Yes.
Labda tungependa kufahamu kidogo tu, kwa sababu unasema kuna mengi Mungu atakwenda kuyafanya juu ya Dogo. Labda tungependa kujua kama nini hapo Mungu akienda kufanya, au kuna maajabu au kuna nini hapo, tufunulie kidogo.
Mimi nikuambie ukweli na nisikudanganye ndugu yangu. Nasimama kama mtumishi wa Mungu, na haya maneno myakumbuke siku zote za maisha yenu, kwa sababu hichi ambacho nakwenda kukizungumza mahali hapa suni kinakwenda kutimia. Kwa maana huyu bwana mdogo tayari nimeshamuona mahali ambako Mungu anakwenda kumpeleka, si bure. Na huyu dogo namtakia tu baraka nyingi na kubwa sana katika maisha yake, maana nauona mwanga mbele ya maisha yake, naona nuru mbele ya maisha yake, naona mafanikio, na alivyoteseka leo ndio imekuwa kikomo, kwa sababu Mungu anakwenda kufanya makubwa kwenye maisha yake. Yes.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Comeback IFOG. Nafikiri unaona gisi brother King Mavokali anavyoongea kwa uchungu. Vipi kwako mtazamaji wa Alexander TV? Vipi, haikugusi? Da jamani, tuwe na mioyo ya huruma. Tuwe na mioyo ya huruma jamani. Sema mkubwa hawezi kulia mbele ya media au mbele ya TV, lakini naona analia moyoni, au sio?
Nisikudanganye ndugu yangu, naongea haya maneno kwa uchungu. Historia ya maisha yake ni kweli ni mengi machungu ambayo ameyapitia. So sina mengi ya kusema tu, ila naamini ya kwamba ipo sababu ya Mungu kunikutanisha na bwana mdogo. Naamini kuna jambo linakwenda kutendeka soon tu.
Yeah, kuna jambo.
Yes. Yes.
Jambo gani?
Naamini Mungu anakwenda kumuinua kwa muda mchache tu sana, kupitia kipaji ambacho amebeba ndani yake.
Kumuinua. Kupitia nini?
Kwa sababu gani niseme hivi?
Yeah.
Nasema hivi kwa sababu maisha ambayo dogo ameyapitia si maisha ambayo kila mtu ameyapitia. So Mungu alimfanya apitie yale maisha kwa sababu siku moja aje alitukuze jina lake. Na kama mimi King Mavokali nimetokea mahali hapa kuja kumtafuta huyu bwana mdogo, jambo la kwanza nilipoona historia ya maisha yake tu ili nigusa na kusema kwamba huyu bwana mdogo nitamtafuta, kwa sababu naamini ya kwamba Mungu ili afike mahali anionyeshe huyu bwana mdogo kuna jambo ambalo anakwenda kulifanya. Na mimi kwa nafasi yangu, mimi ni mwimbaji wa gospel, na ni watoto wengi tu ambao sasa hivi ndani ya eneo letu hili wanaimba mambo mengi ya kipuuzi, lakini nikitazama mahali ambako huyu bwana mdogo ametokea, alivyozaliwa, alivyoishi mpaka amekuwa kidogo, anaonekana amekuwa ni mtoto naye yule ambaye amekuwa. Lakini kwa nafasi yangu kama mwimbaji wa gospel, na nilivyomuona tu bwana mdogo kwamba naye ana kipaji cha kuimba, na maneno ambayo aliyaimba ni maneno ambayo yanagusa sana. Kwa hiyo kwa nafasi yangu na kwa upande wangu mimi kama mimi, sikupenda sana kama bwana mdogo anataka kufika mahali fulani aimbe mambo ya kipuuzi kwa sababu ya maisha ambayo aliyapitia. Bwana mdogo ametoka mbali sana.
Yeah.
Sio rahisi mahali alipotoka kuishi bila mama mzazi, kuishi bila kunyonya maziwa ya mama yake, sio kitu rahisi kabisa. Kwa kweli ni aso kubwa ambayo ameipitia. So nilitaka mimi kama mimi King Mavokali, kwa maisha ambayo huyu bwana mdogo yuko nayo, asifike mahali akaimba mambo ya kipuuzi. Hapana,
Mambo ya kipuzi kama mambo gani hayo?
tuseme kama aimbe mambo ya kidunia.
Mambo ya kidunia.
Ya kwa upande wangu siwezi nikaona kama inaweza ikapendeza. Kwa sababu gani niseme hivi?
Yeah.
Nasema hili kwa sababu mahali ambako Mungu amemtoa bwana mdogo ni mbali sana. Ni wangapi ambao walifanya tu mama zao baada ya kufariki na wao wakafuata wakafariki, lakini Mungu amemwacha mzima mpaka leo. So naamini ya kwamba ili Mungu amsimamishe kuwa hivyo, ni wakati ambao Mungu labda alitaka siku moja dogo huyu asimame kuja kushuhudia makubwa ambayo Mungu amemtendea kwenye maisha yake, na sio kufika mahali labda achanganywe na dunia na kuimba mambo ya kipuuzi. So King Mavokali, mimi ni mwimbaji wa gospel. Natamani sana kama siku moja inaweza ikatokea huyu bwana mdogo nikagabiziwa naye, alafu aimbe nyimbo za gospel za kumtukuza Mwenyezi Mungu tu.
Kwa yale mambo ya kipuuzi ni bongo flavor, au sio?
Ya niseme kwamba mambo ya kipuuzi ni kuimba vitu ambavyo havina msingi, na sijataja Bongo Flava kwa sababu kuna watu ambao wanaimba Bongo Flava lakini wanaimba nyimbo ambazo zinafaa sana. Lakini kwa asilimia kubwa hata uimbe vitu ambavyo vinafaa sana, kwa sababu tu wewe ni mtu wa kidunia, utafika mahali utachukuliwa na mambo ya kidunia. So mimi kwa nafasi yangu nikapendelea kwamba bwana mdogo afike mahali aimbe gospel, nyimbo za kumtukuza Mungu. Na naweza nikaomba kwa familia yake kama inaweza ikapendeza, nigabiziwe bwana mdogo, maana amenigusa. Niko tayari kumsupport kwa lolote lile kwa ajili ya kipaji chake. Kama ni kuingia studio nitamuingiza aimbe, kama ni kushuti video nitamshuti aonekane tu akiimba gospel. Hilo ndilo lengo langu kwa nafasi yangu tu.
Okay.
Yes.
Labda dogo, kuhusiana na ile brother aliloongea hapa, ungependa kumwambia nini wewe kuimba gospel?
Kwanza brother, asante kwa yote. Alafu malengo yangu ni kutaka kufika mbali. Na ninahitaji support yenu.
Okay. Okay bro, kwa kauli hizi ambazo dogo amezitoa hapa, wewe zinakuambia nini?
Ya niseme tu asante kwa dogo kukubali mwitikio wangu, kwa maana nimekuja kwa sababu yake, na kama alivyosema ya kwamba malengo yake ni kufika mbali, na lengo letu ni kutaka wale ambao wako chini wapate kuinuka, na ndio maana tunatokea kile patapo leo, kwa sababu tunajitahidi hata kama hatuna vingi, vile vichache ambavyo tuko navyo angalau tuchangie na wale wengine ambao wanavikosa. Si kwamba labda mimi nina vitu vingi sana, lakini hata kile kidogo ambacho niko nacho mimi kama mimi, nataka tushare angalau, maana kuna watu wengine hata hicho kidogo ambacho uko nacho wao hawana nacho. So sina vingi sana, lakini kwa nafasi yangu nimejitokeza angalau kidogo ambacho nitakipata nichangie na bwana mdogo, kwa sababu amenigusa kwa historia yake, ni mbali ambako Mungu alimtoa kwa kweli. Yeah.
Asante sana bro. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambek i4G. Leo ni full my story na King Mavokali anasema kuwa dogo anamhitaji kwenye kumwimbia Mungu, I mean kwenye kazi za gospel. Labda tungemhitaji mzee aweze kuzungumza lolote kuhusiana na maoni ya brother na kuhusiana na kipaji cha Mo Keys. Okay, mzee wangu, karibu mzee wangu kwa maoni machache kuhusiana na kipaji cha dogo na maoni ya brother hapa. Dogo, kalete kiti pale. Vipi Mo Keys? Changamka bwana, mtoto wa kiume kuchangamka. Jambo jambo.
Jambo sana.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama.
Kabisa.
Ndiyo.
Za kushinda.
Nzuri.
Okay. Ya hapa brother alitoa maoni yake kuhusiana na Mo Keys. I mean jamaa fulani anayeshusha mavoko kwenye nyimbo za Injili, I mean gospel yenyewe hiyo hivyo. So hapa tunaona alimletea mwanetu zawadi, I mean Mo Keys alimletea zawadi boxi ya sabuni. So tungependa utoe neno lolote kuhusiana na zawadi hiyo hapo.
Sawa, nimeshukuru sana kwa zawadi, kwa sababu sio kila mtu mwenyewe anatoaga zawadi. Na nashukuru kwa zawadi aliyoitoa. Nashukuru sana.
Okay.
Na Mungu amzidishie apate riziki nyingine.
Yeah. Okay, baada ya kutoa zawadi, Brother King Mavokali alitoa maoni pia kuwa kama itapendeza Mo Keys aweze kuimba gospel, I mean kuimba nyimbo za Injili. Wewe kama mzazi unaweza ukajaji vipi swala hili?
Ndiyo, nashukuru kwa kuniuliza mawazo, ila nataka nigusie, mwimbaji ni Kiza mwenyewe.
Yeah.
Mimi siwezi kuwa na maamuzi yoyote.
Yeah.
Atakayeamua ni yeye mwenyewe. Kusuka aweza kusheviwa ni yeye mwenyewe atakayejua nitaenda huku ama nitaenda huku, ila yeye anachokihitaji kwanza ni support.
Yeah.
Hayo ndio yangu naweza kuongea zaidi sana.
Okay. Labda kwako wewe kama mzazi ungependelea mwanao aende upande gani?
Mimi sina ng'ambo naweza kupendelea aende huku aende huku. Hapana.
Yeah.
Ni maamuzi ya mtoto mwenyewe.
Okay.
Maamuzi ni yake.
Yeah.
Ila mimi nikizani niliongea awali, naomba support.
Yeah.
Support kwa mtoto basi.
Okay.
Na azidi kusoma.
Yeah. Labda bro, neno lolote kwa kuhusiana na maneno ya mzee hapa.
Asante sana. Unajua kila mtu anaongea kwa nafasi yake, na mzee ametumia hekima yake, busara yake kuzungumza hayo ambayo amejibu yeye kama yeye, ya kwamba yeye kweli ni mzazi wa mtoto, lakini kipaji ni cha mtoto na mtoto mwenyewe ana nafasi ya kujiamulia. Hiyo ni kweli, kwa sababu hata kwa nafasi yetu sisi watu wa gospel wapeleka injili, mtu halazimishwi. So mtu anafanya maamuzi yeye kama yeye, na uwezo ukaingilia maamuzi ya mtu. Mi kama King Mavokali nimefika mahali hapa, ni uamuzi wangu kwa kile ambacho nimekiona kwa bwana mdogo. Na naona kwamba bwana mdogo ndani yake ana kitu, lakini asifike mahali fulani shetani akakitumia tofauti. Na ndio maana kwa nafasi yangu, kwa pendekezo yangu, nikataka kwamba angalau kidogo kama inawezekana nipewe zamana yao bwana mdogo, nimshirikishe kwenye mambo ya gospel. Naamini kwa sauti aliyonayo, kwa kipaji alichonacho, anaweza kafanya tu vizuri. So mzee amejibu kwa nafasi yake, lakini tutakuwa na mazungumzo baada ya hapa, tuangalie namna gani tutakavyofanya ili kwamba tukae chini na mtoto pamoja na baba, tuangalie kipi ambacho tutakifanya. So kwa ufupi niongee tu hivyo. Asante.
Yeah. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Comeback I4G. Tunazidi kuupiga mwingi na King Mavokali pamoja na mzee pamoja na Mo Keys, au sio bana? Okay, mzee wangu, labda kuna neno lolote la kuambia mashabiki?
Mimi nawaambia mashabiki tu wazidi kumpongeza mwanangu na wampe support.
Yeah.
Hayo tu.
Okay. Mo Keys, neno la mwisho kwa mashabiki.
Kwanza la kusema ninalo, asante sana kwa mashabiki wangu, alafu tena natafuta meneja ya na brother kama Vocal, namshukuru sana kuniletea zawadi ya.
Yeah. Okay blaza, neno la mwisho kwa mashabiki pamoja na Mo Keys pamoja na mzee.
Asante sana mashabiki, nashukuru kwa wote ambao wanafuatilia kipindi hichi cha Alexander TV. Mimi naitwa King Mavokali, mwimbaji wa gospel, na niseme tu kwamba watu waendelee kuifuatilia Alexander TV. Sio Alexander TV tu, waendelee kufuatilia hata kazi zangu, kwa sababu nina mengi tu ya kufanya na nina mengi ambayo tayari nimeshayafanya. So mimi naitwa King Mavokali, channel yangu official ni The King Mavokali. So ukitaka hata kunipata nitafute kwenye channel yangu ya The King Mavokali. Nimeshukuru sana na Mungu apate kuwabariki. Asante.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi Thomas Comeback I4G. Tulifanikiwa kuupiga mwingi na King Mavokali pamoja na mzee pamoja na Mo Keys. Behind camera niko na mwanangu Picha, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.